Shukuru Mungu aliye hai. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Baba, tunakutukuza. Tumeomba uwe pamoja nasi, nawe Bwana umesikia. Tumeomba Bwana utufundishe, nawe Bwana umetukubali kwa damu ya Yesu Kristo. Acha tutangaze matendo yako ya ajabu, acha tutangaze ukuu wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunahitaji maarifa yako kwa habari ya karama za Roho, tunahitaji ufahamu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa hii neema ili kwamba awepo mbele zako, ajisikizishe sauti yako. Tunapeleka damu ya Yesu katika masikio ya ndani, tunapeleka damu ya Yesu katika macho ya ndani, ukaseme nasi tena leo. Baba, ninashuka na kunyenyekea mbele zako, sina chochote ambacho ninaweza kusema. Natamani Roho Mtakatifu ukaseme na kila mmoja ambaye amefika mahali hapa. Natamani Roho Mtakatifu ukatufundishe peke yako, lithibitishe neno kwa dalili za Roho na za nguvu, ukiponya na kuokoa, ukijenga na kuimarisha. Sante kwa ajili ya uwepo wako, sante kwa ajili ya mafuta ambayo yako katikati yetu. Utukuze Mungu wa milele, watakase na wale walioko njiani, hata na wale ambao wanatutazama. Baba, kutana nao kwa namna ya kipekee. Asante Mtakatifu kwa ajili ya jioni ya leo. Tunakushukuru Mungu, tunakutukuza Bwana. Tuko tayari Mfalme, useme nasi tena leo kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Haleluya. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Ninaomba uketi. Nashukuru sana praise team. Barikiwe sana kwa ajili ya huduma njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes Lord. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya, na Bwana ana jambo kwa ajili yako, ana kitu ambacho anataka kushirikishe kitakachokusaidia katika maisha yako. Ndio namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na siku ya leo ni naye mwenyekiti wa Betheli Praise and Worship Team, Praise and Worship Team ya Mbezi Beach. Enoch, naomba asimame tupongie. Yes. Na pia ninaye mwalimu wa hiyo Praise and Worship Team, ndugu yetu Joshua. Yes. Asi mchungaji, natumaini kwamba kutakuwa na kaushirika kwenye hizo praise team mbele. Yes. Ndio maana nimefurahi kwamba wamekuwepo ili tuendelee kushirikiana, maana tulizaliwa hapa kwamba Mbezi Beach imetokana na usharika wa Kawe, ni moja ya matunda ya usharika wa Kawe. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika mfululizo wa semina ya neno la Mungu yenye kichwa kinachosema karama za Roho Mtakatifu. Na tunaongozwa na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Biblia inataka upate ufahamu kwa habari ya karama za Roho. Paulo anasema kwa hawa ndugu kwamba hataki wakose huo ufahamu kwa habari ya karama za Roho. Ukiwa na ufahamu kwa habari ya karama za Roho, itakuwa vyepesi au Roho Mtakatifu anapata uhuru wa kukutumia kwa karama zake anazoachilia kwenye kanisa. Maana kila kitu kinafanyika kwa neno. Kwa kadiri ambavyo unakuwa na neno la kutosha kwa habari ya karama za Roho, Ndipo ambapo zinathibitika kwenye maisha yako, maana Roho Mtakatifu anakuwa na neno katika moyo wako ambalo anaweza akalitumia kwa habari ya karama za Roho. Usijifunze tu kaachia hapo, unajifunza, unatafakari mpaka zimedhihirika katika maisha yako. Na ni muhimu kujua habari ya karama zote, kwa kuwa wakati wowote Roho wa Mungu anaweza akadhihirisha karama yoyote ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, au anaweza akakutumia kwa karama yoyote kwenye maisha yako, au akakusaidia kwa karama yoyote kwenye maisha yako. Isimaanishe kwamba amekupa hiyo karama, ni kukusaidia tu kwa mazingira maalum. Lakini pia ziko karama ambazo ataweka ndani yako. Ni muhimu sana kuelewa hii. Naomba nirudie kwamba karama yoyote inaweza ikawa msaada kwenye maisha yako. Mungu anaweza akakutumia kwa karama yoyote hata kama hajakupa, kwa ajili ya uhitaji uliopo, na isimaanishe kwamba wewe una hiyo karama kwa sababu imedhihirika kwako, ila ziko ambazo atakupa zitakuwa ndani yako, kwamba zitakuwa zinadhihirika kila wakati kwenye maisha yako. Umeelewa mtu wa Mungu? Haleluya. Jana tulianza kujifunza habari ya karama za Roho Mtakatifu. Tukasema sawasawa na Wakorintho wa kwanza 12 ziko karama 9 ambazo zimegawanyika maeneo matatu. Tukasema kwamba kuna karama za ufunuo, revelation gifts. Karama za ufunuo tulisema ni nini? Tende pamoja. Neno la hekima, neno la maarifa na karama ya kupambanua roho. Hilo ni kundi la karama za ufunuo zinazofunua jambo fulani. Tukasema kuna karama nyingine tatu ambazo ni za usemi, inspirational gifts, ambazo tulisema karama za usemi ni nini? Unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Tukasema pia ziko karama tatu ambazo hizi ni karama za nguvu, zinatenda jambo fulani. Karama za nguvu, nakumbuka tulisema ni karama ya imani, karama za uponyaji na karama ya matendo ya miujiza. Hizi karama zinatenda jambo fulani. Tukasema kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia katika maeneo matatu muhimu: eneo la kuona katika roho, eneo la kusikia na eneo la kutenda. Inaleta utimilifu wa msaada wa kimungu katika maisha yetu ya imani. Na pia tulianza kujifunza habari ya karama ya neno la hekima. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8 tulisoma, anasema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Tukasema kwamba karama ya neno la hekima ni ufunuo wa kimungu, supernatural revelation, unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa mtu kuhusu sehemu ya kusudi au shauri la Mungu kwa watu, kwa vitu, kwa maeneo au mahali kwa wakati ujao. Tukasema sio hekima inayopatikana kwa kumjua sana Mungu au kwa kusoma Biblia, kwa kufahamu maandiko. Hii ni ufunuo unaokuja moja kwa moja. Maana yake ni msaada ambao huwezi ukaupata hata kama umejua sana Biblia, hata kama uko karibu sana na Mungu. Ila walio karibu sana na Mungu, waliokomaa kiroho, Roho wa Mungu anawapa hiyo neno la hekima. Tulijifunza mifano mingi, hatuna muda wa kurudia, ila kumbuka neno la hekima, kumbuka maneno muhimu katika tafsiri yake au maana yake. Kumbuka neno Ufunuo, watu, vitu, mahali, wakati ujao. Ufunuo, watu, vitu, mahali, wakati ujao. Sasa ukikumbuka hayo tayari unaelewa, unaweza ukamweleza mtu kwa urahisi nini maana ya neno la hekima. Sasa katika Wakorintho wa kwanza 12:8 anasema mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo roho yeye yule. Na nilikwambia jana ya kwamba kuna roho ya hekima inayotusaidia kupata hekima ya kimungu. Muhimu sana. Mtu akipungukiwa na hekima aombe. Iko roho ya hekima. Leo tunaendelea na karama ya pili ya ufunuo ambayo ni neno la maarifa. Neno la maarifa. Na mara nyingi huwa linatangulia neno la maarifa afu linakuja neno la hekima. Pia katika Biblia kuna roho ya maarifa. Isaya 11 mstari wa pili. Isaya 11 mstari wa pili. Na roho ya Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Anasema na roho ya Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Isaya 11 mstari wa pili. Anataja roho ya hekima, alafu anataja roho ya maarifa. Yako maarifa ya kimungu ambayo kila Mkristo anapaswa kuwa nayo, na nyuma yake iko roho ya maarifa. Ila kuna karama au kuna neno la maarifa. Neno la maarifa, andika, ni ufunuo wa kimungu anaopewa mtu. Neno la maarifa ni ufunuo wa kimungu anaopewa mtu juu ya watu, mahali na vitu. Ni ufunuo wa kimungu anaopewa mtu juu ya sehemu ya shauri la Mungu juu ya watu, mahali na vitu, kwa wakati uliopo na uliopita. Neno la hekima na neno la maarifa maana zake zinafanana, tofauti ni muda. Neno la maarifa ni wakati uliopo na wakati uliopita. Neno la hekima lenyewe ni kwa wakati ujao. Katika hekima ya kawaida, ukimtafuta mtu mwenye hekima, maana yake unatafuta kutatua matatizo yaliyoko mbele. Hujui cha kufanya kwa ajili ya tatizo lililoko mbele. Sasa neno la maarifa, maarifa ni wakati uliopo na uliopita. Yako maarifa ya dunia, ya mwilini, ya akilini, yako maarifa ya rohoni. Katika Biblia hakuna karama ya maarifa. Hakuna karama ya maarifa. Kuna karama ya neno la maarifa. Mungu ndiye mwenye maarifa yote na anatufunulia kwa sehemu, kwa namna inavyompendeza. Neno la maarifa sio maarifa anayopata mtu kwa kujifunza sana Biblia au kuwa na ufahamu mkubwa wa neno la Mungu. Biblia inataka ujifunze Biblia na uwe na ufahamu mkubwa. Itakupa maarifa yatakayokusaidia katika maisha haya. Ila kuna wakati unahitaji usaidizi wa neno la maarifa. Timotheo wa pili 2:15, Timotheo wa pili 2:15. Mtume Paulo anamsihi huyu ndugu, anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa uhalali neno la kweli.
Ukitumia kwa uhalali neno la kweli. Timotheo wa pili 2:15. Timotheo wa pili 2:15. Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa, utumie neno la Mungu kwa uhalali. Maana yake anamwambia jifunze maandiko, yaelewe, ili ufundishe sawa sawa, uonekane kwamba umekubalika katika usemi wako, kusiwe na dosari. Maana yake awe na maarifa ya kimungu. Neno la maarifa sio maarifa anayopata mtu kwa kumcha Mungu, japokuwa wanaomcha Mungu wanapewa maneno ya maarifa. Mithali 1 mstari wa 7. Mithali 1 mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Biblia inasema Mithali 1 mstari wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukimcha Mungu utapata maarifa ya kimungu, ila sio neno la maarifa. Na maarifa ya rohoni yana tofauti kidogo na maarifa ya akilini. Maarifa ya mwilini, ya akilini yanapatikana kwa kujifunza. Lazima uingie darasani. Kama unataka maarifa ya utabibu, lazima uende shule upate maarifa. Maarifa ya rohoni yanahitaji darasa la Roho Mtakatifu, lakini pia yanapatikana kwa kuomba. Naweza ukaomba Mungu akakupa maarifa, akakuingiza darasani, akakusaidia, akakufunulia vitu, ukawa unasoma neno unalielewa kwa namna ambavyo watu wengine hawaelewi. Unaona vitu ambavyo watu wengine hawaoni kwenye Biblia. Ukisoma tu hivi hivi kwa akili yako hutaona vitu ambavyo unapaswa kuona katika roho. Sasa neno la maarifa ni ufunuo ambao unapewa moja kwa moja na Roho Mtakatifu. Unapewa moja kwa moja na Roho Mtakatifu. Sasa ukifahamu maandiko utaelewa kwamba hili ni neno la maarifa nimepewa, na utajua kitu cha kufanya. Na ni muhimu sana, sio mbadala wa kujifunza neno la Mungu. Lazima ujifunze neno la Mungu, maana mambo mengi Mungu atakusaidia, Roho Mtakatifu atakusaidia kwa neno, lakini pia anatumia neno la maarifa kukusaidia. Kwa hiyo sio mbadala. Neno la maarifa sio mbadala wa kujifunza Biblia, na kujifunza Biblia sio mbadala wa neno la maarifa. Vyote unavihitaji. Haleluya. Karama ya neno la maarifa ilikuwepo toka Agano la Kale. Tuangalie mifano michache ya udhihirisho wa neno la maarifa katika Agano la Kale. Mfano wa kwanza, Samueli wa kwanza 10:21 hadi 23. Samueli wa kwanza 10:21 hadi 23. Basi wakazidi kumuuliza Bwana, amebaki mtu asiyekuja huku bado? Naye Bwana akajibu, tazama, amejificha penye mizigo. Basi wakaenda mbio wakamleta kutoka huko. Naye aliposimama kati ya watu, alikuwa mrefu kuliko watu wote, tangu mabega yake kwenda juu. Ambiwa yuko amejificha mahali kwenye mizigo. Hakuna namna wangeweza kuelewa kwamba amejificha mahali fulani kama Bwana asingewapa neno la maarifa. Kwa neno la maarifa linakusaidia pale ambapo hata ukisoma Biblia hujui namna ya kutoka.
Hiyo habari hakuna maandiko ambayo wangesoma yakawaeleza kwamba amejificha kwenye mizigo, lakini walipata neno la maarifa kwa kuomba, maana walimuuliza Mungu kwamba yuko wapi, akasema kwamba yuko amejificha kwenye mizigo. Neno la maarifa linaweza likaja kwa sauti, kasikia sauti, linaweza likaja kwa ushuhuda wa ndani, linaweza likaja kwa ndoto. Kwa sehemu zote za kuona, kusikia zinahusika. Roho wa Mungu analeta apendavyo. Karama ya neno la maarifa ilifanya kazi sana katika utumishi wa Elisha na Eliya. Wafalme wa Kwanza 19:13 hadi 14. Wafalme wa Kwanza 19:13 hadi 14. Andika pia Wafalme wa Kwanza 19:15 hadi 18. Kwa kifupi ni Wafalme wa Kwanza 19:13 hadi 18. Unapata hii habari yote, lakini naisoma kwa visehemu ili tuweze kuelewa. Wafalme wa Kwanza 19, Biblia inasema, ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Mimi nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waniondoe. Mimi nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waniondoe. Sasa baada ya kuwaua manabii wa Baali, ameomba moto umeshuka. Barikia anasema, miungu asiponifanyia hivi nitakumaliza. Akakimbia, akakata tamaa, akafika mahali anataka kufa. Mungu anamtokea, anamuuliza, unafanya nini? Anasema, nimesikia wivu kwa ajili ya Bwana, maana Israeli wameacha agano, wamevunja maagano, wanaabudu Baali. Tena kama haitoshi wanaua manabii. Nimebaki peke yangu. Maarifa aliyokuwa nayo Eliya, amebaki peke yake. Ndio maarifa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Eliya anamueleza Mungu maarifa aliyonayo, kwamba ufahamu alionao, kwa sababu maarifa ni ujuzi, ni ufahamu, ni ujuzi. Kwa hiyo anaeleza ujuzi alionao kuhusiana na mazingira ya kiroho ya taifa la Israeli kwa wakati huo, kwamba nimebaki peke yangu. Ukisoma mstari unaoendelea, kama ilivyokuwa kwa Anania jana, tunaona pia Mungu anarekebisha, tutaona Mungu anarekebisha hapa. Mstari wa 15 anasema, Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua; atakayokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Anasema okay, umechoka, utaondoka. Atakuwepo Elisha atakayechukua nafasi yako, lakini pata maarifa. Anapewa neno la maarifa kwamba bado kuna watu hawaabudu Baali. Anampa ufahamu kwamba bado kuna watumishi wa Mungu waliopo sasa hawaabudu Baali. Akapewa na neno la hekima kwamba fanya niliyokuambia, ukimaliza bado nitakuwa na watu 7,000. Anasema 7,000. Watu 7,000 Wasioabudu Baali. Hilo ni neno la hekima. Anaposema nitajisazia, maana yake baadaye, neno la hekima. Ila kwamba watakuwepo 7,000, anapewa neno la maarifa, maana yake wapo mpaka sasa. Hayuko peke yake. Kwa lugha nyingine, hakuna namna Eliya angeweza kujua kwamba hayuko peke yake kama Bwana asingempa neno la maarifa. Na nielewa mpendwa, ni mpaka watu wangekuja kumhadithia au kumweleza, lakini yeye amepewa moja kwa moja bila watu kuja kumwambia. Neno la maarifa ni maarifa ambayo yanakuja moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mfano mwingine tunauona Wafalme wa Pili 5:25 hadi 27. Wafalme wa Pili akamwambia, nenda kanawe, kaoge, kajichovye mara 7 katika mto Yordani. Akamwambia kuna wana wa manabii wamekuja, wanahitaji kanzu, wanahitaji. Kwa hiyo nimetumwa nije nikwambie kwamba utusaidie. Yule akafurahi, sadaka yake sasa imekubalika. Kwa hiyo akampa vitu vingi, akampa na watu wa kumsindikiza, akawaachia njiani wakati anarudi. Yeye aliporudi amefika kwenye sehemu ya huduma, akaenda nyumbani kwake, akaficha vile vitu. Alipoficha vile vitu akaondoka, akaenda kwa Elisha, yuko tayari kwa huduma. Elisha anamwambia Gehazi, umetoka wapi? Anamwambia sikwenda mahali. Anasikiliza neno la maarifa. Anasema, je, moyo wangu haukwenda pamoja na wewe pale uliposimama upokee vile vitu? Elisha alipewa neno la maarifa. Nilikwambia ni sehemu, hakuwa na maelezo yote juu ya kilichotokea, ila alipewa picha wakati Gehazi anasimamisha lile gari apokee zawadi. Kwa hiyo kile kitendo alipewa ile picha katika moyo wake. Sehemu nyingine wanasema katika roho yake, anasema the spirit. Anazungumzia spirit kwenye lugha za Kiingereza, ukisoma version anasema roho. Kwa hiyo alipewa kujua, alionyeshwa kile ambacho Gehazi alikuwa anafanya. Sasa aliporudi anamwambia, je, moyo wangu, kwenye Kiingereza anasema, je, roho yangu haikuenda na wewe? Maana yake roho yako inaweza ikasafiri ikaona vitu ambavyo vimefanyika mahali pengine. Sikiliza, wewe ni roho. Katika roho unafahamu vitu vyote.
Ndio maana Yesu anasema kwamba akajua rohoni mwake mambo waliokuwa wanafikiri mioyoni. Nafahamu hilo andiko kwamba alijua katika roho mambo ambayo watu wanafikiri moyoni. Roho na moyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo Elisha, iwe moyo iwe roho isikusumbue, lakini kwamba Elisha alipewa kuona kile kilichofanyika na Gehazi. Hakuna namna Elisha angeweza kuwa na hayo maarifa kwamba Gehazi amepokea sadaka, isipokuwa kwa ufunuo ambao ulikuja moja kwa moja. Labda angejua baadaye kama kuna watu wangemweleza, lakini hapo hakuna mtu aliyemweleza, ila yeye alijua. Sasa usishangae mtumishi wa Mungu akikwambia jambo ambalo limetokea, hakuna mtu unajua kabisa anajua, lakini nakwambia bwana, jana saa fulani kulikuwa hivi na hivi na hivi. Ni kweli? Unasema ndio. Na mara nyingi akikwambia atakwambia ni kweli, unasema ndio au hapana. Kwa nini? Anataka confirmation ili ajue alichokiona ni cha kwako au sio cha kwako. Sasa hajui zaidi ya kile anachokuambia. Sasa sio lazima iwe kama Elisha kwamba aonyeshwe. Wakati mwingine kama unafahamu maandiko, ndio maana ni muhimu sana kujua maandiko. Unaweza ukaambiwa kwa picha. Mara nyingi Mungu anazungumza kwa picha, tena picha ambazo unazielewa. Kwa hiyo anaweza akaona picha kwako akaelewa tafsiri yake. Yaani anaweza akakuona, labda akaona usoni kwako kuna chura. Sasa kama anajua tafsiri ya chura atakueleza, hata kuambia nimeona chura kwenye uso wako, ila atakwambia maana ya chura kiroho. Kwa hiyo anajua mambo yanayohusiana na hiyo roho yametokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo atakwambia wewe kuna 1 2 3. Ni kweli au sio? Unasema kweli. Sasa mchanga kiroho atakwambia naona chura usoni pako. Kwa hiyo kuna namna pia anaweza akatafsiri kile anachokiona. Hapo ndipo wakati mwingine kuna uharibifu, kwa sababu anaweza akatafsiri vibaya. Ndio maana anahitaji confirmation kwamba ni kweli au sio. Kwa hiyo hapa Elisha akajua kwamba huyu mwenzake ameisha najisi huduma, hayuko pamoja naye. Najua kilichotokea, akapata ukoma. Okay, mfano mwingine ni Wafalme wa Pili, twende sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 12. Wafalme wa Pili 6:8 hadi 12. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwako mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kutahadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha siri. Wakati wa Israeli wanapambana na Washami, Elisha kwa neno la maarifa alikuwa anapewa mipango wanayofanya. Kumbuka, neno la maarifa ni wakati uliopo na uliopita. Kwa hiyo mfalme akipanga mipango ya kushambulia Israeli, Elisha anapewa neno la maarifa, kitu kinachoendelea kwa adui, alafu anamtahadharisha mfalme wake ili ajiweke tayari asije akaingia mtegoni. Sio mara moja wala sio mara mbili. Sasa huyu alikuwa na karama ya neno la maarifa, maana hicho kitu kilikuwa kinatokea ndani yake kila wakati. Sasa mfalme wa Shami akajua hapa kuna adui, kuna jasusi katikati yetu, kuna mtu anapeleka siri, niambieni ni nani? Wakamwambia Mfalme, hakuna anayepeleka siri, wote ni waaminifu. Tatizo ni kwamba kule Israeli kuna mtu anaitwa Elisha. Ukifanya mambo sirini, anaona, anamwambia mfalme. Ndipo akafunga safari kwenda kumkamata. Unafahamu hiyo habari, sitaki kwenda huko kwa sababu ya muda. Ila nachotaka uone, neno la maarifa liliwasaidia Israeli kupambana na maadui. Neno la maarifa litakusaidia kuepuka tatizo ambalo ungekutana nalo usipopata neno la maarifa. Kwa sababu kwa namna ya hapa kuna mtego, kuna mitego mingine. Watu wanajifanya malaika wa nuru. Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza mazingira kimwili, unaona kabisa hawa ni wapendwa, ni watu wa Mungu, lakini kuna mtego. Sasa Roho wa Mungu ili akusaidie anakupa neno la maarifa. Usipojua kusikiliza ndani utaingia kwenye mtego. Sasa hawa mfalme alielewa, angeweza kukataa akasema, we Elisha umejuaje? Niulize, niambie umejuaje? Ulienda kuchungulia? Akasema sijaenda. Umejuaje? Acha mambo yako. Lakini kwa kuwa alimwambia mara ya kwanza akaona ni kweli, mara ya pili akaona ni kweli, akaelewa kwamba hichi kitu ni sawa sawa. Kwa hiyo walisaidika. Jambo ambalo nataka uone, jambo ambalo natamani uone, ukienda sura ya 13, Wafalme wa Pili 13:20, Wafalme wa Pili 13:20, Biblia inasema Elisha akafa, nao wakamzika, hata vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwaka wa mwanzo wa mwaka, wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Elisha ambiwa yuko amejificha mahali kwenye mizigo. Hakuna namna wangeweza kuelewa kwamba amejificha mahali fulani kama Bwana asingewapa neno la maarifa. Kwa neno la maarifa linakusaidia pale ambapo hata ukisoma Biblia hujui namna ya kutoka. Hiyo habari hakuna maandiko ambayo wangesoma yakawaeleza kwamba amejificha kwenye mizigo. Lakini walipata neno la maarifa kwa kuomba, maana walimuuliza Mungu kwamba yuko wapi? Akasema kwamba yuko amejificha kwenye mizigo. Neno la maarifa linaweza likaja kwa sauti, kasikia sauti. Linaweza likaja kwa ushuhuda wa ndani. Linaweza likaja kwa ndoto. Kwa sehemu zote za kuona, kusikia zinahusika. Roho wa Mungu analeta apendavyo. Karama ya neno la maarifa ilifanya kazi sana katika utumishi wa Elisha na Eliya. Wafalme wa Kwanza 19:13 hadi 14. Wafalme wa Kwanza 19:13 hadi 14. Andika pia Wafalme wa Kwanza 19:15 hadi 18. Kwa kifupi ni Wafalme wa Kwanza 19:13 hadi 18. Unapata hii habari yote, lakini naisoma kwa visehemu ili tuweze kuelewa. Wafalme wa Kwanza 19, Biblia inasema ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi.
Kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Mimi nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waniondoe. Mimi nimesalia mimi peke yangu, nao wanatafuta roho yangu waniondoe. Sasa baada ya kuwaua manabii wa Baali, ameomba, moto umeshuka. Malkia anasema miungu asiponifanyia hivi nitakumaliza. Akakimbia, akakata tamaa, akafika mahali anataka kufa. Mungu anamtokea, anamuuliza unafanya nini? Anasema nimesikia wivu kwa ajili ya Bwana, maana Israeli wameacha agano, wamevunja maagano, wanaabudu Baali. Tena kama haitoshi wanaua manabii. Nimebaki peke yangu. Maarifa aliyokuwa nayo Eliya, amebaki peke yake. Ndio maarifa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Eliya anamueleza Mungu maarifa aliyonayo, kwamba ufahamu alionao, kwa sababu maarifa ni ujuzi, ni ufahamu, ni ujuzi. Kwa anaeleza ujuzi alionao kuhusiana na mazingira ya kiroho ya taifa la Israeli kwa wakati huo, kwamba nimebaki peke yangu. Ukisoma mstari unaoendelea, kama ilivyokuwa kwa Anania jana, tunaona pia Mungu anarekebisha, tutaona Mungu anarekebisha hapa. Mstari wa 15 anasema Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua; atakayokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Anasema okay, umechoka, utaondoka. Atakuwepo Elisha atakayechukua nafasi yako, lakini pata maarifa. Anapewa neno la maarifa kwamba bado kuna watu hawaabudu Baali. Anampa ufahamu kwamba bado kuna watumishi wa Mungu waliopo sasa hawaabudu Baali. Akapewa na neno la hekima kwamba fanya niliyokuambia, ukimaliza bado nitakuwa na watu 7,000. Anasema 7,000, watu 7,000 wasioabudu Baali. Hilo ni neno la hekima. Anaposema nitajisazia, maana yake baadaye neno la hekima. Ila kwamba watakuwepo 7,000, anapewa neno la maarifa, maana yake wapo mpaka sasa. Hayuko peke yake. Kwa lugha nyingine, hakuna namna Eliya angeweza kujua kwamba hayuko peke yake kama Bwana asingempa neno la maarifa. Na nielewa mpendwa, ni mpaka watu wangekuja kumhadithia au kumweleza, lakini hii amepewa moja kwa moja bila watu kuja kumwambia. Neno la maarifa ni maarifa ambayo yanakuja moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mfano mwingine tunauona Wafalme wa Pili 5:25 hadi 27. Wafalme wa Pili.
Akamwambia nenda kanawe, kaoge, kajichovye mara saba katika mto Yordani. Akamwambia kuna wana wa manabii wamekuja, wanahitaji kanzu, wanahitaji. Kwa hiyo nimetumwa nije nikwambie kwamba utusaidie. Yule akafurahi, sadaka yake sasa imekubalika. Kwa hiyo akampa vitu vingi, akampa na watu wa kumsindikiza, akawaachia njiani wakati anarudi. Yeye aliporudi amefika kwenye sehemu ya huduma, akaenda nyumbani kwake, akaficha vile vitu. Alipoficha vile vitu akaondoka, akaenda kwa Elisha, yuko tayari kwa huduma. Elisha anamwambia Gehazi, umetoka wapi? Anamwambia sikwenda mahali. Anasikiliza neno la maarifa. Anasema, je, moyo wangu haukwenda pamoja na wewe pale uliposimama upokee vile vitu? Elisha alipewa neno la maarifa. Nilikwambia ni sehemu, hakuwa na maelezo yote juu ya kilichotokea, ila alipewa picha wakati Gehazi anasimamisha lile gari apokee zawadi. Kwa hiyo kile kitendo alipewa ile picha katika moyo wake. Sehemu nyingine wanasema katika roho yake, anasema the spirit. Anazungumzia spirit kwenye lugha za Kiingereza, ukisoma version anasema roho. Kwa hiyo alipewa kujua, alionyeshwa kile ambacho Gehazi alikuwa anafanya. Sasa aliporudi anamwambia, je, moyo wangu, kwenye Kiingereza anasema je, roho yangu haikuenda na wewe? Maana yake roho yako inaweza ikasafiri ikaona vitu ambavyo vimefanyika mahali pengine. Sikiliza, wewe ni roho, katika roho unafahamu vitu vyote. Ndio maana Yesu anasema kwamba akajua rohoni mwake mambo waliokuwa wanafikiri mioyoni. Nafahamu hilo andiko kwamba alijua katika roho mambo ambayo watu wanafikiri moyoni. Roho na moyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo Elisha, iwe moyo iwe roho isikusumbue, lakini kwamba Elisha alipewa kuona kile kilichofanyika na Gehazi. Hakuna namna Elisha angeweza kuwa na hayo maarifa kwamba Gehazi amepokea sadaka, isipokuwa kwa ufunuo ambao ulikuja moja kwa moja. Labda angejua baadaye kama kuna watu wangemweleza, lakini hapo hakuna mtu aliyemweleza, ila yeye alijua. Sasa usishangae mtumishi wa Mungu akikwambia jambo ambalo limetokea, hakuna mtu unajua kabisa anajua, lakini akwambia bwana, jana saa fulani kulikuwa hivi na hivi na hivi. Ni kweli? Unasema ndio. Na mara nyingi akikwambia atakwambia ni kweli, unasema ndio au hapana. Kwa nini? Anataka confirmation ili ajue alichokiona ni cha kwako au sio cha kwako. Sasa hajui zaidi ya kile anachokuambia. Sasa sio lazima iwe kama Elisha kwamba aonyeshwe. Wakati mwingine kama unafahamu maandiko, ndio maana ni muhimu sana kujua maandiko. Unaweza ukaambiwa kwa picha. Mara nyingi Mungu anazungumza kwa picha, tena picha ambazo unazielewa. Kwa hiyo anaweza akaona picha kwako akaelewa tafsiri yake. Yaani anaweza akakuona, labda akaona usoni kwako kuna chura. Sasa kama anajua tafsiri ya chura atakueleza, hata kuambia nimeona chura, Kwenye uso wako, ila atakwambia maana ya chura kiroho. Kwa hiyo anajua mambo yanayohusiana na hiyo roho yametokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo atakwambia wewe kuna 1 2 3. Ni kweli au sio? Unasema kweli. Sasa mchanga kiroho atakwambia naona chura usoni pako. Kwa hiyo kuna namna pia anaweza akatafsiri kile anachokiona. Hapo ndipo wakati mwingine kuna uharibifu, kwa sababu anaweza akatafsiri vibaya. Ndio maana anahitaji confirmation kwamba ni kweli au sio. Kwa hiyo hapa Elisha akajua kwamba huyu mwenzake ameisha najisi huduma, hayuko pamoja naye. Najua kilichotokea, akapata ukoma. Okay, mfano mwingine ni Wafalme wa Pili, twende sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 12. Wafalme wa Pili 6:8 hadi 12. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwako mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kutahadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha siri. Wakati Waisraeli wanapambana na Washami, Elisha kwa neno la maarifa alikuwa anapewa mipango anayofanya. Kumbuka, neno la maarifa ni wakati uliopo na uliopita. Kwa hiyo mfalme akipanga mipango ya kushambulia Israeli, Elisha anapewa neno la maarifa, kitu kinachoendelea kwa adui. Alafu anamtahadharisha mfalme wake ili ajiweke tayari asije akaingia mtegoni. Sio mara moja wala sio mara mbili. Sasa huyu alikuwa na karama ya neno la maarifa, maana hicho kitu kilikuwa kinatokea ndani yake kila wakati. Sasa mfalme wa Shami akajua hapa kuna adui, kuna jasusi katikati yetu, kuna mtu anapeleka siri, niambieni ni nani? Wakamwambia mfalme, hakuna anayepeleka siri, wote ni waaminifu. Tatizo ni kwamba kule Israeli kuna mtu anaitwa Elisha. Ukifanya mambo sirini, anaona, anamwambia mfalme. Ndipo akafunga safari kwenda kumkamata. Unafahamu hiyo habari, sitaki kwenda huko kwa sababu ya muda. Ila nachotaka uone, neno la maarifa liliwasaidia Israeli kupambana na maadui. Neno la maarifa litakusaidia kuepuka tatizo ambalo ungekutana nalo usipopata neno la maarifa. Kwa sababu kwa namna ya hapa kuna mtego, kuna mitego mingine. Watu wanajifanya malaika wa nuru. Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza mazingira kimwili, unaona kabisa hawa ni wapendwa, ni watu wa Mungu, lakini kuna mtego. Sasa Roho wa Mungu ili akusaidie anakupa neno la maarifa. Usipojua kusikiliza ndani utaingia kwenye mtego. Sasa hawa mfalme alielewa, angeweza kukataa akasema, we Elisha umejuaje? Niulize, niambie umejuaje? Ulienda kuchungulia? Akasema sijaenda. Umejuaje? Acha mambo yako. Lakini kwa kuwa alimwambia mara ya kwanza akaona ni kweli, mara ya pili akaona ni kweli, akaelewa kwamba hichi kitu ni sawa sawa. Kwa hiyo walisaidika. Jambo ambalo nataka uone, jambo ambalo natamani uone, ukienda sura ya 13, Wafalme wa Pili 13:20, Wafalme wa Pili 13:20, Biblia inasema Elisha akafa, nao wakamzika, hata vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwaka wa mwanzo wa mwaka, wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Elisha.
Aliona shaka ya nafsi, ndani ya nafsi yake. Maana yake nini hayo maono aliyoyaona? Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakawaita, wakawauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akifikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatumwa. Petro akawachukua wale watu, akawashukia wale watu, akanena, mimi ndiye mnayenitafuta, mmekuja kwa sababu gani? Petro anapewa neno la maarifa kwamba kuna watu watatu wanakuja, wametumwa na Mungu, awapokee. Kwa nini? Kulikuwa na mipaka ya kikabila, mipaka ya kitamaduni. Hakuna namna angeweza kuchangamana nao. Ndio maana Mungu akampa maono kwamba usikiite najisi ambacho Mungu amekitakasa. Lakini bado hakuelewa. Wakati anafikiria yale maono yanamletea shida, akapewa neno la maarifa kwa sauti. Roho Mtakatifu akamwambia kuna watu watatu wanakuja, wasikilize, usione shida, wafuate watakachokuambia. Sasa wakati amesikia hiyo sauti, anashuka na wale watu wako mlangoni. Kwa hiyo aliwafahamu kabla hajawaona kwa macho. Alijua kwa sehemu habari zao kabla hawajazungumza naye. Kwa hiyo alipoona kuna wageni watatu, akajua ndio wale ambao nimesikia habari zao. Akawauliza, mnataka nini? Maana yake anajua kwa sehemu. Hajui sana wanachotaka, lakini ameelewa kwamba anatakiwa wafuate, anatakiwa akubaliane na wanachozungumza. Kwa neno la maarifa lilimsaidia Petro kuchukua hatua ya kiimani kwenda kufanya huduma ambayo kwa akili na ufahamu wa maandiko alionao asingeenda. Narudia tena, kwa ufahamu wa maandiko alionayo na tamaduni za Kiyahudi, hakuna namna Petro angekubali kwenda kwa Kornelio. Neno la maarifa lilimsaidia kutenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa neno la maarifa litakusaidia kwamba huyu mtu ushirikiane naye au usishirikiane naye. Sasa kama unatafuta mchumba, utajua sifa za mchumba mzuri kwenye maandiko. Sasa utakutana na wengi ambao wamefiti kwenye zile sifa. Unajuaje ni huyu? Manake Roho wa Mungu anaweza akakupa neno la maarifa litakalo kusaidia moja kwa moja kujua mapenzi ya Mungu ni. Yaani kabisa Mungu amekwambia, unasikia ndani kufanya biashara. Lakini unajuaje kwamba sasa hivi biashara yako unatakiwa ufanye Kariakoo na wala sio hapa Kawe? Sasa si unataka kufanya mapenzi ya Mungu? Niambie mstari utakaosoma kwenye Biblia ambao utakueleza moja kwa moja kwamba kafanye biashara Kariakoo utafanikiwa na wala sio Kawe. Kwa hiyo utaona kwamba unahitaji neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la hekima na neno la maarifa hufanya kazi pamoja. Neno la hekima na neno la maarifa mara nyingi hufanya kazi pamoja. Matendo ya Mitume 9:10 hadi 16. Matendo ya Mitume 9:10 hadi 16. Na mara nyingi linatangulia neno la hekima la maarifa, alafu linakuja neno la hekima. Matendo ya Mitume 9:10 hadi 16. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini kwenye maandiko anaanza hekima alafu ndio maarifa, wakati naanza maarifa alafu ndio nakuja hekima. Nikagundua kwamba Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo.
Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 9 mpaka ule, ngoja nirudie tena. Anasema mstari wa 11, Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, kaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona. Anania anapewa neno la maarifa kwamba katika njia itwayo Nyofu kuna mtu anaitwa Sauli. Huyo mtu ametokea Tarso. Huyo mtu yuko kwenye maombi, na katika maombi yake ameona maono. Katika maono yake amekuona ukimwekea mikono. Nenda. Narudia tena, hakuna maandiko ambayo Anania angesoma aweze kupata hicho kitu kama Sauli asingemwambia. Sasa hakuna namna anaweza akaonana na Sauli kwa sababu ya mazingira aliyokuwepo na maarifa aliyokuwa nayo juu ya Sauli. Akamwambia nenda. Alikuwa anaomba. Katika kuomba ameona maono. Hayo maono amekuona wewe ukimwekea mikono. Kumbuka saa hiyo Sauli alikuwa kipofu, haoni kwa jinsi ya mwili. Baada ya kukutana na mwanga alipokutana na Yesu njia ya Dameski. Sasa kitu ambacho nataka uone, alipewa neno la maarifa kwa sauti kwamba nenda, na katika neno la maarifa ameona mpaka maono aliyoona Sauli. Hivyo akifika kwa Sauli anaweza akamwambia Sauli kwamba ameona maono gani kwenye maombi, wakati Sauli hajamhadithia. Na kama Sauli hajamwambia mtu yoyote, ingemsumbua sana kwamba Sauli, umetoka Tarso, umekuja hapa, nafahamu uko kwenye maombi, naelewa katika maombi yako usiku uliona maono, katika maono yako uliona mtu anaitwa Anania na kuwekea mikono, ni kweli au si kweli? Sasa ni kweli, umejuaje? Kwa hiyo usishangae akaja mtumishi wa Mungu akakwambia, mpendwa, jana usiku uliota ndoto, katika ndoto yako uliona 1 2 3. Anakuuliza ni kweli au si kweli? Anamwambia ni kweli, kweli mtumishi wa Mungu. Sasa kwa nini neno la maarifa? Neno la maarifa lilikuwa linamwandaa Anania kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Sasa ukiendelea mistari inayofuata, mstari wa 13 hadi wa 14, Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu walioko Yerusalemu, na hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote waliitiao jina lako. Mstari wa 13 na wa 14 ni maarifa ya Anania kabla ya neno la maarifa. Narudia tena, mstari wa 13 hadi wa 14 ni maarifa ya Anania kabla ya neno la maarifa juu ya Sauli. Maarifa ya Anania, alikuwa anajua Sauli ni mpinzani wa Injili. Sauli anawatesa watu wa Mungu. Alikuwa na maarifa, anaufahamu kwamba Sauli yuko safarini kuwatesa watu wa Mungu. Hayo ni maarifa aliyokuwa nayo. Kilichotokea hapo katikati alipokutana na Yesu hajui. Kwa hiyo ana maarifa juu ya mtu anaitwa Sauli, ana maarifa juu ya mahali alipo na anachokifanya Yerusalemu, ana maarifa kwamba yuko safarini kwenye ziara za kuwatesa watu wa Mungu. Hajui kwamba Sauli amekutana na Yesu. Na hata maneno anayoambiwa kwamba huyu mtu yuko anaomba, hakuambiwa kwamba alikutana na Yesu njia ya Dameski.
Nilikwambia ni sehemu ya ufunuo juu ya shauri la Bwana kwa mtu, watu na mahali. Kwa hiyo unaona anapewa ufunuo juu ya mtu anaitwa Sauli, anapewa ufunuo juu ya mahali kwamba yuko njia itwayo nyofu na vitu anavyofanya. Sasa maarifa aliyokuwa nayo Anania yasingemruhusu kwenda kufanya uinjilisti kwa Sauli. We pata picha, amesoma maandiko, nendeni kwa kila kiumbe mkahubiri Injili, alafu ndani anasikia kwamba akamhubirie Sauli anayelitesa kanisa. Niambie ingekuwaje? Angeweza kwenda? Maana yake alihitaji neno la maarifa ili kumsaidia kutenda mapenzi ya Mungu. Sasa akaeleza maarifa yake. Alivyoeleza maarifa yake, Mungu anamwambia sikia nilichosema, nenda tu, huyu ni chombo changu kiteule. Sasa Anania alikuwa na shida kidogo. Amepewa neno la maarifa kwamba huyu mtu anaomba, amekuona unamwekea mikono. Anania bado anaeleza maarifa yake, anapata shida kutii anachoambiwa. Ikabidi apewe neno la hekima kwamba huyu ni mtumishi wangu, chombo changu kiteule, kama nilivyokueleza jana kwamba nenda tu, usiogope. Kwa hiyo alipewa neno la maarifa na neno la hekima. Kwa hiyo lile neno nenda tu, mstari wa 15 ni neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 ni neno la hekima, lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu kwa mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamuonyesha mengi atakayompata kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kwamba anaposema atamuonyesha ni chombo kiteule, hilo ni neno la hekima. Sasa watu wanafikiri neno la hekima ni kusema neno la busara, yani mtu akisema kitu kinacho sound anasema basi hapa nimeachilia neno la hekima. Hapana. Sasa unajua maandiko, ile inakuja ni ufunuo unaokuja moja kwa moja. Sasa hapa unaona kuna vitu vitatu. Nimetulia kidogo kwenye huu mfano ili uweze kuelewa. Kuna vitu vitatu hapo. Kuna neno la maarifa, kuna maarifa ya Anania, alafu kuna neno la hekima ndani ya kipengele kimoja. Umeelewa mtu wa Mungu? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Neno la hekima na neno la maarifa mtu anapewa kwa sehemu, hajui vyote zaidi ya vile alivyopewa. Na mara nyingi anapewa kitu kimoja, kama mtu anayehusika akikubaliana naye kwamba nilichoona ni hicho, basi anapewa na kingine, anapewa na kingine, anapewa na kingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja kadiri Roho Mtakatifu anavyotoa, sio kwamba vitu mtu anavitengeneza. Sawa, anaweza akapewa kabla, akiconfirm kimoja anakueleza na kingine, ukikataa cha kwanza hata kwambia cha pili. Sasa haelewi zaidi ya kile anachofunuliwa. Jambo lingine ambalo nataka uelewe, haina maana kwamba mtu mwenye neno la hekima na neno la maarifa ni wa kiroho zaidi kuliko wewe unayejua maandiko ambayo umetembea na Mungu kwa uaminifu. Umeelewa? Anaweza akawa na neno la hekima, akawa na neno la maarifa, lakini akawa mchanga kiroho. Narudia tena. Mtu anaweza akawa na neno la hekima, akawa na neno la maarifa, lakini akawa mchanga kiroho. Kwa hiyo usishangae mambo ya msingi ya kiimani yakivuruga. Na kwa sababu ya uchanga wa kiroho kuna watu wameumizwa. Kwa sababu ya uchanga akaongeza, akashindwa kujizuia, akaongeza na vya kwake, au akajikuta amelazimisha. Anaanza kutumia akili badala kusubiri kusikia kutoka kwa Roho. Kwa hiyo anafanya vitu vya interest za kwake. Au mwingine kwa kuwa ni mchanga kiroho, hajakaa na kukua katika pendo, hajui Roho Mtakatifu ni roho wa sitara, sio roho wa kuaibisha. Anaweza akapewa neno la hekima kama hapa, alafu akazungumza mambo yanayomwaibisha mtu.
Kabisa. Kuna kijana kule Arusha, Mungu alimtumia sana, tumika sana kwa habari ya uponyaji, neno la hekima na neno la maarifa. Kilichotokea akawa akisimama hana hekima ile ya Biblia. Narudia tena, hana hekima ya kibibilia kwa kuwa hajajaa neno la Mungu. Kwa hiyo akawa anaibisha watu. Anaweza kukuta watumishi wako wasema, wewe mtumishi, kuna 1 2 3 4 5 vitu ambavyo ulitakiwa umwambie mwenyewe, kwa sababu ukimwambia hapo unamdhalilisha mbele ya watu. Kwa hiyo alipofanya hivyo akawa anointed but rejected, kwamba amepakwa mafuta ila amekataliwa, kwa sababu nani atakubali aibishwe? Kwa hiyo anasema huyu jamaa ana huduma nzuri sana, lakini hatuko tayari kuvuruga kanisa. Kwa hiyo mchungaji ana sita, anasema huyu siwezi kumwalika. Maana akija hapa anaweza akaniaibisha au akaibisha wazee wangu wa kanisa, alafu akaniachia vurugu badala kuniachia amani. Lakini ni kweli ni kitu cha Mungu, kwa sababu ni zawadi. Zawadi ni wewe unaitumia. Sasa unaweza ukaitumia vibaya. Ni lazima sana watu wa Mungu tuelewe hicho, maana usipoelewa utayumbishwa. Sasa hatujifunzi habari ya huduma. Mara nyingi neno la hekima, neno la maarifa ndio kitu anaita unabii. Hapo ni vitu tofauti. Mara neno la hekima, neno la maarifa ni chombo cha kinabii, lakini haina maana kwamba wakati wote ni unabii. Kwa hiyo watu wanaosema nabii, unabii, wanasema neno la hekima na neno la maarifa. Ndio fikra za watu wengi. Lakini tutajifunza taratibu tutapoenda kwenye karama ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukielewa haya hutahangaishwa kwamba mtu akikwambia ulichoota usiku utakuwa unaelewa kwamba vitu vingine hajui. Sasa kuna mwingine anakuwa anaogopa kabisa, anamwogopa mtu, anasema huyu anajua maisha yangu yote. Hajui. Anajua alichofunuliwa tu. Kuna vingine Roho wa Mungu hajamuonyesha. Kwa hiyo usilazimishe kwamba awe na maneno juu ya hivyo vitu ambavyo Mungu hajamuonyesha. Tena kama hajamuonyesha, we kwa nini useme? Kwa sababu ambaye hajamuonyesha ana hekima, ana sababu kwa nini hajamuonyesha. Sasa wewe ukimwambia kama ni mchanga kiroho, vile ulivyomwambia vya ziada ambavyo hajakwambia, ndipo hapo shetani anapita, alafu mnavurugana. Kwa sababu labda atashindwa kuvistahimili, ataanza kusema kwa watu, atafanya vyovyote ambavyo haimpendezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemwambia wakati Roho wa Mungu hakumwambia. Alikuwa na sababu zake, lakini wewe umemwambia. Narudia tena, ni muhimu sana hii mchungaji, ngoja nisisitize. Haina maana kwamba huyo mtu amekuwa sana kiroho, kwamba ni wa kiroho zaidi kuliko wewe. Kukua kiroho kunahitaji kukaa na Mungu, kutumika, akili zako zizoezwe kujua mema na mabaya kwa kutumika, kusoma neno la Mungu, kuelewa neno la Mungu, kuwa na tabia za rohoni, tunda la Roho. Ukomavu wa kiroho unapimwa kwa tunda la Roho, sio kwa karama. Kwa sababu karama ni vitu mtu anapewa tu, hata akiokoka leo anaweza akapewa. Unanielewa mtu wa Mungu? Muhimu sana. Kwa nini nasisitiza hili mchungaji? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaenda kuachilia neno la hekima na neno la maarifa. Sasa kuna mpendwa hapa akipata neno la hekima na neno la maarifa anajiona wa kiroho, alafu anakuwa na kiburi. Mwenyekiti haonyeshwi kama mimi ninavyoona. Kwa hiyo anaona yeye ndio mtumishi kuliko watu wengine. Hii semina ni kwa ajili ya kujengana. Unajua mambo usipoyaelewa yatakusumbua. Kumbuka karama hazitumiki nje ya kanisa, zinatumika ndani ya kanisa. Sasa hii itakusaidia kuepukana na matatizo mengi. Na mara nyingi Roho Mtakatifu anakupa neno la hekima na neno la maarifa ni kwa sababu tu ufahamu. Unaweza ukaingia kwenye maombi, wakati unaomba juu ya jambo fulani, picha fulani inakuja. Alafu nafikiri ni mawazo yako tu. Au unasikia kuna neno ndani na sauti na kusemesha.
Unafikiri ni mawazo yako, inawezekana ni neno la hekima au neno la maarifa, au unasikia ndani tu unataka kufanya jambo fulani, akili imekubali, moyo umekataa. Maana yake ni neno la hekima kupitia ushuhuda wa ndani kwamba unachotaka kufanya sio mapenzi ya Mungu. Hata kama katika akili za kisayansi hakuna namna unaweza ukakataa kwamba hii biashara hailipi. Kama unataka kwenda kufanya biashara inakataa ndani. Ukisoma maandiko ni biashara nzuri, sio biashara mbaya. Hata watumishi wa Mungu labda kina Daudi, kina Ibrahimu walikuwa nazo. Kwa hiyo kimaandiko iko vizuri kabisa, lakini kimazingira Roho wa Mungu anakuambia hicho kitu acha. Sasa hakuna namna unaweza ukaacha isipokuwa umepewa neno la hekima na neno la maarifa. Sasa ukipuuza unaingia kwenye shida. Unaambiwa hii bajaji usipande, wewe unang'ang'ana kupanda, unapata shida. Huyu mtu usifunge naye ndoa, ni mtumishi wa Mungu, mbona hana shida? Ni kweli hana shida, lakini sio wa kwako. Utumishi alio nao, mapito atakayopita hujaandaliwa kuyapita. Kwa hiyo mtagombana kwa sababu ya shauri la Mungu juu ya maisha yake. Sasa unaweza ukaomba unapokuwa una uhitaji, Roho wa Mungu akakupa neno la hekima. Anaweza akakusaidia kwa namna yoyote, usimwekee mipaka. Anaweza akakupa andiko akakusaidia. Anaweza akakupa neno la hekima au neno la maarifa. Wewe unachotakiwa peleka uhitaji mbele za Mungu. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe anakupa, ni kama picha yani ambayo inabandikwa kwenye moyo wako wa ndani, pop, unaona. Sasa ni yeye ndio anayebandika, sio wewe. Kwa hiyo yeye anafanya apendavyo. Ila unaweza ukaonyesha uhitaji alafu akakupa. Sasa watu wasipokuwa na nidhamu wanatengeneza kitu kingine. Sijui kama muda utatosha, nitafundisha mbadala muda ukiniruhusu wa karama za Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Kwa leo nafikiri inatosha. Kesho tutajifunza habari ya karama ya kupambanua roho. Natamani tuombe. Na Jumatano tutakuwa na maombi ya kina, maombi na maombezi. Kwa hiyo waalike wenye shida mbalimbali, wagonjwa na waliofungwa, Roho wa Mungu aweze kuwasaidia. Ila wewe ambaye umekuja leo unafuatilia mafundisho, neema Mungu aliyotupa ni kwamba yule ambaye anasikia anafunguliwa kistaarabu. Akiona shaka ya nafsi, ndani ya nafsi yake, maana yake nini hayo maono aliyoyaona? Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakawaita, wakawauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akifikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatumwa. Petro akawachukua wale watu, akawashukia wale watu, akanena, mimi ndiye mnayenitafuta, mmekuja kwa sababu gani? Petro anapewa neno la maarifa kwamba kuna watu watatu wanakuja, wametumwa na Mungu, awapokee. Kwa nini? Kulikuwa na mipaka ya kikabila, mipaka ya kitamaduni. Hakuna namna angeweza kuchangamana nao. Ndio maana Mungu akampa maono kwamba usikiite najisi ambacho Mungu amekitakasa. Lakini bado hakuelewa. Wakati anafikiria yale maono yanamletea shida, akapewa neno la maarifa kwa sauti. Roho Mtakatifu akamwambia kuna watu watatu wanakuja, wasikilize, usione shida, wafuate watakachokuambia. Sasa wakati amesikia hiyo sauti, anashuka na wale watu wako mlangoni. Kwa hiyo aliwafahamu kabla hajawaona kwa macho.
Alijua kwa sehemu habari zao kabla hawajazungumza naye. Kwa hiyo alipoona kuna wageni watatu akajua ndio wale ambao nimesikia habari zao. Akawauliza, mnataka nini? Maana yake anajua kwa sehemu. Hajui sana wanachotaka, lakini ameelewa kwamba anatakiwa wafuate, anatakiwa akubaliane na wanachozungumza. Kwa neno la maarifa lilimsaidia Petro kuchukua hatua ya kiimani kwenda kufanya huduma ambayo kwa akili na ufahamu wa maandiko alionao asingeenda. Narudia tena, kwa ufahamu wa maandiko alionayo na tamaduni za Kiyahudi, hakuna namna Petro angekubali kwenda kwa Kornelio. Neno la maarifa lilimsaidia kutenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa neno la maarifa litakusaidia kwamba huyu mtu ushirikiane naye au usishirikiane naye. Sasa kama unatafuta mchumba, utajua sifa za mchumba mzuri kwenye maandiko. Sasa utakutana na wengi ambao wamefiti kwenye zile sifa. Unajuaje ni huyu? Manake Roho wa Mungu anaweza akakupa neno la maarifa litakalo kusaidia moja kwa moja kujua mapenzi ya Mungu ni. Yaani kabisa Mungu amekwambia, unasikia ndani kufanya biashara. Lakini unajuaje kwamba sasa hivi biashara yako unatakiwa ufanye Kariakoo na wala sio hapa Kawe? Sasa si unataka kufanya mapenzi ya Mungu? Niambie mstari utakaosoma kwenye Biblia ambao utakueleza moja kwa moja kwamba kafanye biashara Kariakoo utafanikiwa na wala sio Kawe. Kwa hiyo utaona kwamba unahitaji neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la hekima na neno la maarifa hufanya kazi pamoja. Neno la hekima na neno la maarifa mara nyingi hufanya kazi pamoja. Matendo ya Mitume 9:10 hadi 16. Matendo ya Mitume 9:10 hadi 16. Na mara nyingi linatangulia neno la hekima la maarifa, alafu linakuja neno la hekima. Matendo ya Mitume 9:10 hadi 16. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini kwenye maandiko anaanza hekima alafu ndio maarifa, wakati naanza maarifa alafu ndio nakuja hekima. Nikagundua kwamba Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo. Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo na wana wa Israeli, maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 9 mpaka ule, ngoja nirudie tena. Anasema mstari wa 11, Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, kaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona. Anania anapewa neno la maarifa kwamba katika njia itwayo Nyofu kuna mtu anaitwa Sauli. Huyo mtu ametokea Tarso. Huyo mtu yuko kwenye maombi.
Na katika maombi yake ameona maono. Katika maono yake amekuona ukimwekea mikono. Nenda. Narudia tena, hakuna maandiko ambayo Anania angesoma aweze kupata hicho kitu kama Sauli asingemwambia. Sasa hakuna namna anaweza akaonana na Sauli kwa sababu ya mazingira aliyokuwepo na maarifa aliyokuwa nayo juu ya Sauli. Akamwambia nenda. Alikuwa anaomba. Katika kuomba ameona maono. Hayo maono amekuona wewe ukimwekea mikono. Kumbuka saa hiyo Sauli alikuwa kipofu, haoni kwa jinsi ya mwili. Baada ya kukutana na mwanga alipokutana na Yesu njia ya Dameski. Sasa kitu ambacho nataka uone, alipewa neno la maarifa kwa sauti kwamba nenda, na katika neno la maarifa ameona mpaka maono aliyoona Sauli. Hivyo akifika kwa Sauli anaweza akamwambia Sauli kwamba ameona maono gani kwenye maombi, wakati Sauli hajamhadithia. Na kama Sauli hajamwambia mtu yoyote, ingemsumbua sana kwamba Sauli, umetoka Tarso umekuja hapa, nafahamu uko kwenye maombi, naelewa katika maombi yako usiku uliona maono, katika maono yako uliona mtu anaitwa Anania na kuwekea mikono, ni kweli au si kweli? Sasa ni kweli, umejuaje? Kwa hiyo usishangae akaja mtumishi wa Mungu akakwambia, mpendwa, jana usiku uliota ndoto, katika ndoto yako uliona 1 2 3. Anakuuliza ni kweli au si kweli? Anamwambia ni kweli, kweli mtumishi wa Mungu. Sasa kwa nini neno la maarifa? Neno la maarifa lilikuwa linamwandaa Anania kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Sasa ukiendelea mistari inayofuata, mstari wa 13 hadi wa 14, Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu walioko Yerusalemu, na hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote waliitiao jina lako. Mstari wa 13 na wa 14 ni maarifa ya Anania kabla ya neno la maarifa. Narudia tena, mstari wa 13 hadi wa 14 ni maarifa ya Anania kabla ya neno la maarifa juu ya Sauli. Maarifa ya Anania, alikuwa anajua Sauli ni mpinzani wa Injili. Sauli anawatesa watu wa Mungu. Alikuwa na maarifa, anaufahamu kwamba Sauli yuko safarini kuwatesa watu wa Mungu. Hayo ni maarifa aliyokuwa nayo. Kilichotokea hapo katikati alipokutana na Yesu hajui. Kwa hiyo ana maarifa juu ya mtu anaitwa Sauli, ana maarifa juu ya mahali alipo na anachokifanya Yerusalemu, ana maarifa kwamba yuko safarini kwenye ziara za kuwatesa watu wa Mungu. Hajui kwamba Sauli amekutana na Yesu. Na hata maneno anayoambiwa kwamba huyu mtu yuko anaomba, hakuambiwa kwamba alikutana na Yesu njia ya Dameski. Nilikwambia ni sehemu ya ufunuo juu ya shauri la Bwana kwa mtu, watu na mahali. Kwa hiyo unaona anapewa ufunuo juu ya mtu anaitwa Sauli, anapewa ufunuo juu ya mahali kwamba yuko njia itwayo Nyofu na vitu anavyofanya. Sasa maarifa aliyokuwa nayo Anania yasingemruhusu kwenda kufanya uinjilisti kwa Sauli. We pata picha, amesoma maandiko, nendeni kwa kila kiumbe mkahubiri Injili, alafu ndani anasikia kwamba akamhubirie Sauli anayelitesa kanisa. Niambie ingekuwaje? Angeweza kwenda? Maana yake alihitaji neno la maarifa ili kumsaidia kutenda mapenzi ya Mungu. Sasa akaeleza maarifa yake. Alivyoeleza maarifa yake, Mungu anamwambia sikia nilichosema, nenda tu.
Huyu ni chombo changu kiteule. Sasa Anania alikuwa na shida kidogo. Amepewa neno la maarifa kwamba huyu mtu anaomba, amekuona unamwekea mikono. Anania bado anaeleza maarifa yake, anapata shida kutii anachoambiwa. Ikabidi apewe neno la hekima kwamba huyu ni mtumishi wangu, chombo changu kiteule, kama nilivyokueleza jana kwamba nenda tu, usiogope. Kwa hiyo alipewa neno la maarifa na neno la hekima. Kwa hiyo lile neno nenda tu, mstari wa 15 ni neno la hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 ni neno la hekima, lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu kwa mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamuonyesha mengi atakayompata kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kwamba anaposema atamuonyesha ni chombo kiteule, hilo ni neno la hekima. Sasa watu wanafikiri neno la hekima ni kusema neno la busara, yani mtu akisema kitu kinacho sound anasema basi hapa nimeachilia neno la hekima. Hapana. Sasa unajua maandiko, ile inakuja ni ufunuo unaokuja moja kwa moja. Sasa hapa unaona kuna vitu vitatu. Nimetulia kidogo kwenye huu mfano ili uweze kuelewa. Kuna vitu vitatu hapo. Kuna neno la maarifa, kuna maarifa ya Anania, alafu kuna neno la hekima ndani ya kipengele kimoja. Umeelewa mtu wa Mungu? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Neno la hekima na neno la maarifa mtu anapewa kwa sehemu, hajui vyote zaidi ya vile alivyopewa. Na mara nyingi anapewa kitu kimoja, kama mtu anayehusika akikubaliana naye kwamba nilichoona ni hicho, basi anapewa na kingine, anapewa na kingine, anapewa na kingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja kadiri Roho Mtakatifu anavyotoa, sio kwamba vitu mtu anavitengeneza. Sawa, anaweza akapewa kabla, akiconfirm kimoja anakueleza na kingine, ukikataa cha kwanza hata kwambia cha pili. Sasa haelewi zaidi ya kile anachofunuliwa. Jambo lingine ambalo nataka uelewe, haina maana kwamba mtu mwenye neno la hekima na neno la maarifa ni wa kiroho zaidi kuliko wewe unayejua maandiko ambayo umetembea na Mungu kwa uaminifu. Umeelewa? Anaweza akawa na neno la hekima, akawa na neno la maarifa, lakini akawa mchanga kiroho. Narudia tena. Mtu anaweza akawa na neno la hekima, akawa na neno la maarifa, lakini akawa mchanga kiroho. Kwa hiyo usishangae mambo ya msingi ya kiimani yakivuruga. Na kwa sababu ya uchanga wa kiroho kuna watu wameumizwa. Kwa sababu ya uchanga akaongeza, akashindwa kujizuia, akaongeza na vya kwake, au akajikuta amelazimisha. Anaanza kutumia akili badala kusubiri kusikia kutoka kwa Roho. Kwa hiyo anafanya vitu vya interest za kwake. Au mwingine kwa kuwa ni mchanga kiroho, hajakaa na kukua katika pendo, hajui Roho Mtakatifu ni roho wa sitara, sio roho wa kuaibisha. Anaweza akapewa neno la hekima kama hapa, alafu akazungumza mambo yanayomwaibisha mtu kabisa. Kuna kijana kule Arusha, Mungu alimtumia sana, tumika sana kwa habari ya uponyaji, neno la hekima na neno la maarifa. Kilichotokea akawa akisimama hana hekima ile ya Biblia. Narudia tena, hana hekima ya kibibilia kwa kuwa hajajaa neno la Mungu. Kwa hiyo akawa anaibisha watu. Anaweza kukuta watumishi wako wasema, wewe mtumishi, kuna 1 2 3 4 5, vitu ambavyo ulitakiwa umwambie mwenyewe, kwa sababu ukimwambia hapo unamdhalilisha mbele ya watu. Kwa hiyo alipofanya hivyo akawa anointed but rejected, kwamba amepakwa mafuta ila amekataliwa, kwa sababu nani atakubali aibishwe? Kwa hiyo anasema huyu jamaa ana huduma nzuri sana, lakini hatuko tayari kuvuruga kanisa. Kwa hiyo mchungaji ana sita, anasema huyu siwezi kumwalika.
Maana akija hapa anaweza akaniaibisha au akaibisha wazee wangu wa kanisa, alafu akaniachia vurugu badala kuniachia amani. Lakini ni kweli ni kitu cha Mungu, kwa sababu ni zawadi. Zawadi ni wewe unaitumia. Sasa unaweza ukaitumia vibaya. Ni lazima sana watu wa Mungu tuelewe hicho, maana usipoelewa utayumbishwa. Sasa hatujifunzi habari ya huduma. Mara nyingi neno la hekima, neno la maarifa ndio kitu anaita unabii. Hapo ni vitu tofauti. Mara neno la hekima, neno la maarifa ni chombo cha kinabii, lakini haina maana kwamba wakati wote ni unabii. Kwa hiyo watu wanaosema nabii, unabii, wanasema neno la hekima na neno la maarifa. Ndio fikra za watu wengi. Lakini tutajifunza taratibu tutapoenda kwenye karama ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukielewa haya hutahangaishwa kwamba mtu akikwambia ulichoota usiku utakuwa unaelewa kwamba vitu vingine hajui. Sasa kuna mwingine anakuwa anaogopa kabisa, anamuogopa mtu, anasema huyu anajua maisha yangu yote. Hajui. Anajua alichofunuliwa tu. Kuna vingine Roho wa Mungu hajamuonyesha. Kwa hiyo usilazimishe kwamba awe na maneno juu ya hivyo vitu ambavyo Mungu hajamuonyesha. Tena kama hajamuonyesha, we kwa nini useme? Kwa sababu ambaye hajamuonyesha ana hekima, ana sababu kwa nini hajamuonyesha. Sasa wewe ukimwambia kama ni mchanga kiroho, vile ulivyomwambia vya ziada ambavyo hajakwambia, ndipo hapo shetani anapita, alafu mnavurugana. Kwa sababu labda atashindwa kuvistahimili, ataanza kusema kwa watu, atafanya vyovyote ambavyo haimpendezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemwambia wakati Roho wa Mungu hakumwambia. Alikuwa na sababu zake, lakini wewe umemwambia. Narudia tena, ni muhimu sana. Hii mchungaji, ngoja nisisitize. Haina maana kwamba huyo mtu amekuwa sana kiroho, kwamba ni wa kiroho zaidi kuliko wewe. Kukua kiroho kunahitaji kukaa na Mungu, kutumika, akili zako zizoezwe kujua mema na mabaya kwa kutumika, kusoma neno la Mungu, kuelewa neno la Mungu, kuwa na tabia za rohoni, tunda la Roho. Ukomavu wa kiroho unapimwa kwa tunda la Roho, sio kwa karama. Kwa sababu karama ni vitu mtu anapewa tu, hata akiokoka leo anaweza akapewa. Unanielewa mtu wa Mungu? Muhimu sana. Kwa nini nasisitiza hili mchungaji? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaenda kuachilia neno la hekima na neno la maarifa. Sasa kuna mpendwa hapa akipata neno la hekima na neno la maarifa anajiona wa kiroho, alafu anakuwa na kiburi. Mwenyekiti haonyeshwi kama mimi ninavyoona. Kwa hiyo anaona yeye ndio mtumishi kuliko watu wengine. Hii semina ni kwa ajili ya kujengana. Unajua mambo usipoyaelewa yatakusumbua. Kumbuka, karama hazitumiki nje ya kanisa, zinatumika ndani ya kanisa. Sasa hii itakusaidia kuepukana na matatizo mengi. Na mara nyingi Roho Mtakatifu anakupa neno la hekima na neno la maarifa ni kwa sababu tu ufahamu. Unaweza ukaingia kwenye maombi, wakati unaomba juu ya jambo fulani, picha fulani inakuja. Alafu nafikiri ni mawazo yako tu. Au unasikia kuna neno ndani na sauti na kusemesha. Unafikiri ni mawazo yako. Inawezekana ni neno la hekima au neno la maarifa. Au unasikia ndani tu unataka kufanya jambo fulani, akili imekubali, moyo umekataa. Maana yake ni neno la hekima kupitia ushuhuda wa ndani kwamba unachotaka kufanya sio mapenzi ya Mungu. Hata kama katika akili za kisayansi hakuna namna unaweza ukakataa kwamba hii biashara hailipi. Kama unataka kwenda kufanya biashara inakataa ndani. Ukisoma maandiko ni biashara nzuri, sio biashara mbaya. Hata watumishi wa Mungu labda kina Daudi, kina Ibrahimu walikuwa nazo. Kwa hiyo kimaandiko iko vizuri kabisa, lakini kimazingira Roho wa Mungu anakuambia hicho kitu acha. Sasa hakuna namna unaweza ukaacha isipokuwa umepewa neno la hekima na neno la maarifa. Sasa ukipuuza unaingia kwenye shida. Unaambiwa hii bajaji usipande.
Wewe unang'ang'ana kupanda, unapata shida. Huyu mtu usifunge naye ndoa, ni mtumishi wa Mungu, mbona hana shida? Ni kweli hana shida, lakini sio wa kwako. Utumishi alio nao, mapito atakayopita hujaandaliwa kuyapita. Kwa hiyo mtagombana kwa sababu ya shauri la Mungu juu ya maisha yake. Sasa unaweza ukaomba unapokuwa una uhitaji, Roho wa Mungu akakupa neno la hekima. Anaweza akakusaidia kwa namna yoyote, usimwekee mipaka. Anaweza akakupa andiko akakusaidia. Anaweza akakupa neno la hekima au neno la maarifa. Wewe unachotakiwa peleka uhitaji mbele za Mungu. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe anakupa, ni kama picha yani ambayo inabandikwa kwenye moyo wako wa ndani, pop, unaona. Sasa ni yeye ndio anayebandika, sio wewe. Kwa hiyo yeye anafanya apendavyo. Ila unaweza ukaonyesha uhitaji alafu akakupa. Sasa watu wasipokuwa na nidhamu wanatengeneza kitu kingine. Sijui kama muda utatosha, nitafundisha mbadala muda ukiniruhusu wa karama za Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Kwa leo nafikiri inatosha. Kesho tutajifunza habari ya karama ya kupambanua roho. Natamani tuombe. Na Jumatano tutakuwa na maombi ya kina, maombi na maombezi. Kwa hiyo waalike wenye shida mbalimbali, wagonjwa na waliofungwa, Roho wa Mungu aweze kuwasaidia. Ila wewe ambaye umekuja leo unafuatilia mafundisho, neema Mungu aliyotupa ni kwamba yule ambaye anasikia anafunguliwa kistaarabu. Yaani unafunguka kistaarabu, vitu vinaondoka tu taratibu. Wale ambao watakuja wamesikia maombi ndio wanakuja, ndio wataleta sarakasi, ndio ambao watatusumbua. Mara nyingi ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo usiogope. Hallelujah. Naomba tuombe, tutatoa sadaka alafu tutamshukuru Mungu tumalize. Natamani saa 1:30 tutakuwa tumemaliza. Sasa hivi ni saa 1:10. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Sante kwa namna ambavyo umesema nasi, umetufunulia. Tupe kuelewa kwa kina kile ambacho umesema nasi. Tunakataa kila roho za udanganyifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatupe maarifa ili tuepushwe na udanganyifu wa watu na tamaa za watu katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu mtakatifu, sante Mungu uliye hai, utukuzwe Bwana wa mabwana. Pokea shukrani zetu Mungu wa milele katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Wakati praise team wanaimba, karibu kwa ajili ya sadaka, mtu wa Mungu. Yanatakasa, upate kuona kwa jinsi ya roho, upate kuona kwa jinsi ya roho, upate kuona kwa jinsi ya roho. Napeleka damu, napeleka damu kwenye hayo macho, napeleka damu kwenye hayo macho, napeleka damu, damu ya Yesu, damu ya utakasa, damu ya Yesu, damu ya utakasa, damu ya Yesu, damu ya utakasa kwenye hayo macho. Endelea kuomba, nyunyiza damu kwenye macho yako, nyunyiza damu kwenye masikio yako, upate kusikia anaposema na wewe kwa neno la hekima, upate kuona anapokuonyesha kwa neno la hekima. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima. Asante Mungu wa milele, asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme wa falme, asante Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru Baba, ninakutukuza. Ufalme wako uzidi kuenea, wapake mafuta watumishi wako. Tunaomba usaidizi wa karama za Roho, tunaomba usaidizi wa neno la hekima, tunaomba usaidizi wa neno la maarifa katika familia zetu, katika biashara zetu, katika ndoa zetu. Orobosika barabosoka kurira korobosa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila giza katika macho na masikio lipate kuondoka, atoe Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia hayo macho, achia hayo macho yaliyokamatwa na ibada za mila, yaliyokamatwa na ushirikina, achia hayo macho, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Picha za mauti ziondoke katika fikra zako, picha za kushindwa, picha za kukataliwa zinaondoka, zinaondoka, zinafutwa kama karatasi, zinafutwa kama karatasi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mtakatifu, asante Mungu wa milele, tunakushukuru Mungu, tunakutukuza Mfalme. Asante Bwana wa mabwana. Shangilie Mungu aliye hai, barikiwe na Bwana.